Wewe una connection Simba, mashabiki huku Simba Ulaya, Al-Qaida Amadi anasema kuna wachezaji wamecheza under performance leo chini ya kiwango kabisa. Wewe una maoni gani juu ya hayo?
Kwanza mimi naungana na wenzangu kwa maneno yote waliyosema wachezaji wetu, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu leo wamecheza ndivyo sivyo, kwa sababu sisi mpira wa Simba tunaujua. Mpira wa Simba tunaujua siku zote, lakini leo kuna baadhi ya wachezaji wametuangusha, kwa sababu haiwezi kwamba mchezaji ukawa mtu ana dribble ana dribble ana dribble ana dribble mpaka anautengeneza mpira, anaenda kupiga, anaenda kufunga goli. Pale kuna nini pale katikati? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wametuangusha, na hili viongozi wetu wa klabu yetu ya Simba kama wanataka tucheze vizuri na timu yetu kupata mafanikio zaidi, panahitajika marekebisho sana kabisa, lazima yafanyike marekebisho. Na ndio maana kwamba unaona kwamba ligi tunacheza vizuri, mwisho wa siku kwenye mashindano ya kimataifa tunashindwa kucheza vizuri. Angalia umbali wa jinsi watu walivyotoka mikoa, sehemu za kama Mwanza, sehemu mbalimbali. Angalia umati ulivyojaa, mpaka wengine wamekata tiketi au kuingia uwanjani. Sisi tumetoka Dar es Salaam kuja kuifuata timu na kuisupport timu. Tunaamini kabisa kwamba uwezo wa kuifunga Yanga upo, lakini angalia leo baadhi ya wachezaji jinsi walivyocheza mpira wametuangusha. Lakini pia viongozi waangalie benchi la ufundi kwamba walimu wajirekebishe. Angalia mwalimu leo Nabi alichokifanya, kaenda katengeneza, kaeka striker wawili. Leo sisi tunakwenda kumweka striker mmoja, alafu angalia wachezaji wenyewe, una defense kwa Yanga kweli? Kwa hiyo hicho kitu wachezaji wametuangusha. Wachezaji lazima mjue kwamba sisi ndo tunaumia. Nyinyi mnalipwa mishahara, mnalipwa posho, mnalipwa kila kitu, lakini sisi tumekuja hapa kwa nauli zetu na kwa wadau na kila kitu kuja kuifuata timu na kuja kuisupport timu. Angalia watu wametoka Bukoba, kanda ya Ziwa, watu wametoka sehemu mbalimbali, leo wanakuja kutuangusha. Kwa hiyo wachezaji waliangalia hili, wachezaji waliangalia hili, lakini kubwa zaidi viongozi wetu wa klabu ya Simba tunawaamini, lakini wanahitajika wafanye marekebisho kwenye timu, sio ujanja ujanja. Sisi tunataka tufike mbali.
Swali kwa nyota ambaye anaweza akanijibu pia. Timu kutofanya vizuri, mmezungumza kuna wachezaji ambao hawajacheza vizuri. Mkipewa nafasi ya kushauri, nani aondoke, nani aingie?
Hilo wao wanajua. Wanajua ni mchezo wa wazi na sisi wachezaji tunawajua, lakini sitaki nitengeneze kitu kingine kwamba viongozi wetu wana dhamana, viongozi wetu wana akili timamu, viongozi wetu wanajua. Kwa hivyo haya tuliyosema wayafanyie kazi, wayafanyie marekebisho. Kila kitu kimeonekana.
Simba Ulaya safari ya itakuwa ngumu ama itakuwa fresh tu?
Hamna, unajua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.